Bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Hii ni Sauti ya Mjomba na mara nyingi huwa na waahidi ya kuwa tunawaletea habari za kusisimua kuhusiana na maselebu humu nchini na vile vile kimataifa. Nikisema kimataifa namaanisha nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kenya na Uganda na dunia nzima kwa ujumla. Sasa tunalizamia suala la mwanadada ambaye anajulikana kama Esther Musila mwenye umri wa miaka 52 na vile vile mpenzi wake ambaye anajulikana kama Guardian Angel. Ikumbukwe ya kuwa Guardian Angel ni msanii vile vile mwanamuziki wa nyimbo za kumtukuza Mungu. Sasa ni jamaa ambaye aligonga vichwa vya habari baada ya kuingia kwenye mahusiano na mwanadada ambaye anajulikana kama Esther Musila. Na Esther Musila ni mwanadada ambaye pia ukimwangalia vizuri ni mtu ambaye ni mchapakazi, mnyamavu, mwanadada ambaye huwa ana stories nyingi. Na wengi walikuwa na hoji, wanajiuliza inakuwaje kijana mwenye umri wa miaka 32 ameingia kwenye mahusiano na mwanadada ambaye yuko na umri wa miaka 52. Sasa kulikuwa na figisu figisu kwenye mtandao wa kijamii, wengi walikuwa na hoji, wanajiuliza haya mahusiano yanakuwaje. Baadaye kukawa na lawama kibao na wanadada pia kumkashifu mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Esther Musila. Alikuwa akikashifiwa na wanawake wachanga na jibu lake lilikuwa hivi: mimi ni mzee lakini I'm fine, mbona hakuwachagua nyinyi wadogo? Sasa hilo lilikuwa ni kama kumwangushia mtu jiwe ama kifaa kizito kichwani, kwa maana jinsi alivyowajibu wale ambao walikuwa na mkashifu ni kibabe zaidi na vile vile hawakuwa wanatarajia. Sasa kuna kile ambacho kimefanyika na watu wanajaribu kuhoji ishu hii inakuwaje, kwa maana Guardian Angel pia watu walikuwa wanatarajia mengi kutoka kwake, jinsi alivyoingia kwenye mahusiano na mwanadada ambaye anajulikana kama Esther Musila. Anasema kuwa yeye huwa hana spidi ya kupata mtoto na hiyo so kauli mbiu yake ama kile ambacho ameweka mbele. Yeye bora yuko kwenye mahusiano ambayo anaikubali na vile vile mpenzi wake pia anamkubali zaidi. Halafu baadaye kukatokana na stories zingine, story kibao kuhusiana na Guardian Angel. Sasa figisu figisu zinasema kuwa Guardian Angel ameamua kuwekeza kule Ukambani kwa kina Esther Musila na vile vile kutengeza boma, kwa maana wengi walikuwa wanatarajia kama amemchukua mwanadada huyu kama mpenzi wake ndio amtengenezee boma kule magharibi mwa Kenya ama sehemu nyingine tofauti na kwa kina Esther Musila. Sasa Guardian Angel amewajibu wapambe na wazushi ambao wanajaribu kumfokea baada ya yeye kuweka wazi ya kuwa anatengeza boma na vile vile kuwekeza kwa kina Esther Musila kule maeneo ya Ukambani. Amejibu na kusema hivi: sina jibu la sababu ambazo zilimpelekea kujenga boma na kuwekeza nyumbani kwa Esther Musila kule Ukambani. Ni fedha zangu, nafanya nachotaka. Sasa wale ambao walikuwa wanajaribu kumfokea Guardian Angel mmepewa majibu. Guardian Angel amewaambia kuwa ni mihela zake na anafanya anachotaka, na pia ana sababu ambazo zilimpelekea kujenga boma na vile vile kuwekeza nyumbani kwa mkewe ambaye anajulikana kama Esther Musila. Sasa wengi wanajaribu kuhoji ishu hii, wanajiuliza itakuwaje mwanaume kuwekeza na vile vile kutengeza boma kwa kina mkewe. Hiyo story inakuwaje pale ambapo wawili hawa kuna uwezekano wanaweza kuwa wamezinguana na kila mtu kuchukua hamsini zake na kusepa na kijiji, na maanisha kuwa Guardian Angel atakuwa pabaya zaidi. Kwa Kiingereza wanasema kuwa walking on a tight rope. Sasa ni wawili ambao wamependana aise, na huo wanasema kuwa sumu ya penzi ukishailamba hata kwa maziwa kupona huwa ni mtihani. Aliimba mwanamuziki kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Belle 9. Alisema kuwa sumu ya penzi ukishailamba hata kwa maziwa kupona kwako huwa ni mtihani. Sasa Guardian Angel amewajibu wale ambao wanajaribu kumfanyia figisu figisu na kuhoji kwa nini amewekeza Kwa kina mkewe kule maeneo ya Ukambani na vile vile kutengeza boma kule. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi tutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Upande mwingine tunatekenya kiasi cha haja kama Uswazi Podcast. I say hakisha kuwa umelike, umeshare na vile vile kusubscribe kwa channel hizi. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.